Mbunge wa jimbo la Kahama Mjini Jumanne Kibela Kishimba amesema kuwa ametetea kwa kupeleka hoja katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kufanyiwa marekebisho ya sheria juu ya tozo za maiti mochwari, hali ambayo itasaidia kuwapunguzia mzigo wa mawazo wafiwa pindi mgonjwa anapofia hospitalini. Kishimba ameyasema hayo kwa nyakati tofauti alipokuwa akiwanadi wagombea udiwani wa kata za Majengo na Muhongolo, Bernard Mahongo na Michael Mizubo, huku akitamba kuwa kupitia bunge hilo chini ya Mheshimiwa Spika Job Ndugai, hoja hiyo ilifanyiwa marekebisho ya kisheria na sasa ni ruhusa kuchukua mwili mochwari bila malipo.
Ilikuwa huwezi kuchukua maiti, lazima ulipe bili. Ulipe bili ya mgonjwa, ulipe na bili ya maiti kutunzwa. Lakini mimi nikasimama kidete bungeni, tena peke yangu, kuishambulia serikali yangu mwenyewe kwamba haiwezekani, Mheshimiwa Waziri, mimi nimeugua, nimejitibisha, bahati mbaya nimefariki, mnanidaije hela? Haiwezekani. Imeenda baadaye sheria ile imefutwa. CCM oye! Tunawaomba kura tarehe 28, mpigie Mheshimiwa John Pombe Magufuli na mimi mwenyewe Jumanne Kishimba, mnipatie kura nyingi ili niendelee kuwatetea wananchi wa jimbo la Kahama. Lakini namwombea diwani wa hapa ndugu Mahongo wa Majengo ili tusaidiane naye pamoja. Lakini nawaombea na madiwani wote wa Kahama ambao lazima wapiga kura wengi mko hapa, ili mtupatie kura hizo tarehe 28 tuweze kuwawakilisha.
Katika hatua nyingine, mbunge huyo alikanusha madai ya wagombea wa vyama vya upinzani kueneza uzushi juu ya matumizi. Badala yake amewataka wapinzani hao wanadi sera zao kwa wananchi kwamba ni nini watakachowafanyia wananchi endapo watapatiwa ridhaa ya kuongoza.
Kwamba unataka tukupe kura, tueleze bila shaka kwamba una mawazo gani. Hatutaki mtu anakuja anaongea maneno ya kumsema huyu vibaya. Hapana, sisi hatujamsema vibaya mtu yeyote. Tumeeleza kile ambacho wananchi wetu wanatutuma.
Hata hivyo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mabala Mlolwa akiwanadi wagombea hao kwa nyakati tofauti amesema ni mambo mengi yaliyoahidiwa kipindi cha mwaka 2015 yametekelezwa. Hapa anaelezea huku akimpongeza Kishimba kwamba kipindi hicho kabla ya kuapishwa mbunge huyo alianza na hospitali ya mji wa Kahama kwa gharama zake. Nao wagombea udiwani wa kata hizo wakinadi kwa wananchi hao, hapa wanaelezea namna walivyopambana kuhakikisha kuwa suala la maendeleo kwa kata zao linasimamiwa vizuri.
Muende ofisi ya kata, nirudi nisirudi, nendeni. Kuna milioni 800 inazagaa pale halmashauri, haina mtu wa kukopa. Ni kwa sababu watu wananchi wa Kahama tunaogopa, vijana tunaogopa, tunabaki kulalamika mitaani. Nipo kwa ajili yenu, nitawasaidia. Nioneni mchana, nioneni usiku, nioneni asubuhi, karibuni nitawasaidia.
Naomba ndugu zangu, usijaribishie nafasi ya uwakilishi. Hizi nafasi huwa hazijaribishiwi. Mkishazijaribishia baadaye mnamkumbuka. Usije ukadanganywa ukajaribishia hii nafasi. Hizi nafasi zinahitaji uelewa, zinahitaji kujenga hoja ndani ya halmashauri. Ndio maana utaleta maendeleo mengi.